E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo nataka niwarudishe nyuma kidogo kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz bwana alishagawahi kukisema kipindi cha nyuma sana, lakini hapa naona bwana, wadau wa mambo wameamua kukirejesha kwa mara nyingine tena, na komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz alishawahi kukisema kipindi cha nyuma. Tunafahamu sasa hivi maneno yamekuwa ni mengi kwamba Diamond Platnumz bwana eti amepotea, Diamond Platnumz anapotea kimuziki, mara Diamond Platnumz sijui hili yani kila mmoja sasa hivi anakuwa anazungumza lake kuhusiana na huyu mwamba, lakini mwamba ndo hivyo anazidi kuchanja mbuga licha maneno ya watu kwamba Diamond Platnumz kapotea. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanasisitiza kila siku kwamba eti Diamond Platnumz kaishiwa. Sasa hivi anaanza kutafuta booster kutoka kwa Rayvanny, na siku ya jana Mwijaku ameweza kufanya interview, anasema kwamba Rayvanny yani Mwijaku anampa masaa 3 Rayvanny aweze kuifuta ngoma ambayo ameifanya na Diamond Platnumz ile Nitongoze, kwa sababu Diamond Platnumz anatafuta upepo kupitia Rayvanny, kitu ambacho Mwijaku amechukizwa nacho sana. So ameweza kutoa masaa 3, sijui kama meneja, sijui kama nani, I don't know, lakini ndo hivyo, ye kama shabiki anasema kwamba wana mashabiki wamekerwa sana na kile kitendo cha Rayvanny kuanza kumpa booster Diamond Platnumz. Inabidi Diamond Platnumz apotee kivyake na sio kuanza kukimbilia kwa wasanii ambao kwa sasa hivi ni wa kimataifa kutafuta booster kwao. Sasa kuna hii interview ambayo watu wameweza kuiposti hapa ambapo Diamond Platnumz alisema hivi.
Ni wote unajua wewe. Msanii nayemwogopa Beyonce, labda Michael Jackson akifufuka. Ila nao nikutana kwenye stage na kalisha. Wasanii wote unajua wewe. Msanii nayemwogopa Beyonce, labda Michael Jackson akifufuka. Ila nao nikutana kwenye stage na kalisha. Wasanii wote unajua wewe. Msanii nayemwogopa Beyonce, labda Michael Jackson akifufuka. Ila nao nikutana kwenye stage na kalisha.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza hapo, nimekusikilizisha karibia mara tatu ili uweze kusikia kitu gani ambacho Diamond Platnumz aliweza kukisema. Sasa nataka niende kwenye comment moja kwa moja kwa hiki ambacho Diamond aliweza kukizungumza kwa siku za nyuma kwamba bwana yeye hakuna mtu ambaye anamwogopa kwa hapa duniani kwa wasanii isipokuwa labda Beyonce na Michael Jackson labda akifufuka. Lakini pia anasema hata kama Michael Jackson angelikuwepo, wakikutana wote kwenye stage, Michael Jackson, Beyonce na Diamond Platnumz, anadai Diamond Platnumz anafunika. Sasa huyu akaja akasema Asake wa Tandale hii time alikuwa juu ya Konyagi sio bure. Huyu akaja akasema mtoto wake kamtibua, ndio akavamia Konyagi. Huyu akaja akasema kwamba unajua umeongea kitu really sana. Unajua ameongea kitu really sana cause anajikubali yeye ni nani. Big up sana, but for me ushauri wangu kwa Simba azidi kuonesha upendo kwa wasanii wenzake tu ila asifanye nao ngoma kwanza, awekeze nje sana ili afikie malengo makubwa zaidi. Sababu kubwa yetu sisi kinachotufelisha ni kwamba dunia inataka English sana, ila sisi tunafanya Kiswahili. Hapo ndo shida. Ndio maana hata kolabo za hapa na pale Tanzania huwezi kusikia zikipigwa kwenye maredio makubwa ya huko nje, kwa sababu hawaelewi lugha yetu ya Kiswahili. Yakaja akasema kwamba wewe ndo wale watu umesoma hauna kazi, waona eti waona serikali haina akili. Mtu kama wewe kwamba mtu kama wewe wa kujiajiri kwa akili zako hizo na au na zingine tungoje, sijui maana gani huyo. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba hapo angeongea Harmonize basi mngesema bangi imempanda kichwani. Haya, huyu hapo sasa mwanenu kaongea, mna nini cha kumwambia? Akaja akasema tatizo Harmonize anaimba sana mipasho. Diamond Platnumz kawakilisha kwenye Best Performance Award, na hapo anazungumza na kucheza na hapo anazungumzia kucheza na jukwaa. Wa Nigeria pamoja na Wakongo wanajua balaa lake. Kwa sababu kwamba sasa baba akisema hivyo na mtoto akisema Konde Boy number 1, kuna ubaya gani wa jamani? Wanavutia biashara zao kama wa Nigeria kule.
Anasema kila mtu na ni bingwa kule Nigeria, kila mtu ni bingwa na sisi tuwasindikize wa nchini kwetu ili wasipotee. Anasema tuweke shida chini, grasi juu, tujipongeze. One love. Hapa mwingine akaja akasema mwambieni Burna Boy akapeleka tuzo Zuchu akalale. Yama mwingine akaja akasema kwamba hata Beyonce kwa sasa unaweza kumkalisha baba, sema tu haujapenda kuachia mawe na makolabo kibao ya kimataifa. Ila mimi naamini mwaka 2023 hata kina Burna Boy hawatakusogelea hata kidogo. Yama mwingine akaja akasema kwamba alijua Konde atakaa Wasafi milele, amwandikie hit. Siku hizi hata Nay wa Mitego anamkarisha kwa hit. Akaja akasema kwamba mwamba huyu ni muongo sana. Anasema kwamba huo marehemu aliyemtaja analia, analijua balaa lake la stejini au tu anaonaga kwenye ma TV. Huyu akaja akasema kwamba fahamu mambo yanaongeza. Okay. Hapo mwingine akaja akasema sio bure, huyu atakuwa anatumia unga eti wa 3,000. Mwingine akaja akasema kwamba wanamchezea washirikina huyu. Anasema kwamba anamkarisha nani, labda Baba Levo. Kwa sababu kwamba kama unapenda simulizi okay. Kwa sababu kwamba da huko Ulaya mbali sana, hapa tu Afrika kina Burna Boy hamfikii kabisa. Alafu leo eti anataka apambane na Beyonce. Yakaja akasema kwamba jamani, mimi naimba sana. Okay. Kwa sababu kwamba kuna ubaya gani mtu akijikubali mwenyewe? Hiyo ni tekniki moja ya biashara. Kwa sababu kwamba halafu haitwi Beyonce, anaitwa Beyonce. Mwingine akaja akasema kwamba huyu ndio jamaa muongo wa kwanza East Africa. Huyu akaja akasema huyu ni Mr Electricity, bara zima la Afrika linatambua hilo. Kama unabisha kuwa na sababu tafadhali, sio ujinga kichwani. Kasa kwamba pimbi kweli wewe Asake wa Kiswahili anasema kwamba kadanganya vijana wako huko na sio sisi, mjinga mmoja mkubwa.